Hapo kama nilivyokuambia niko na Jiwa Hassan. Jiwa Hassan ni mwanasaikolojia kati ya wanasaikolojia tulionao hapa nchini Tanzania na anafanya mambo mengi sana. Sasa hatuwezi kuyazungumza hapa, tutaendelea kupoteza muda, lakini leo ambalo tumemuita hapa kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio ni ili aweze kutujenga kisaikolojia juu ya mitazamo yetu tunachokiamini sisi wakina dada. Ukuta mwingine mzuri, mrembo, kabarikiwa, ni black beauty tunaijua ile, au chocolate color. Au mtoto mweupe mzuri, kabarikiwa, karefu fulani hivi, figa fulani, yani ule uzuri wake tu anasema mimi nilivyo hivyo, nikaolewe na kijana ambaye labda anafanya kazi gani, anauza samaki, anachukua samaki kwenye makapu yale, anapita kwenye nyumba za watu, leo tunaye kole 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 kole, changu changu.
Sawa sawa.
Yeye mwenyewe tu, au ndio hivyo, kasoma kabarikiwa au kafanikiwa tu, anaona mimi siwezi kuolewa na mwanamume fulani ambaye yuko na kazi ambayo mimi ninamzidi kwa namna yoyote, ila ni no haiswihi ya babangu kanisomesha mpaka PhD na masters na nini, vitu kama hivyo Jiwa. Kwa maana hiyo sasa nasubiria kupata yule ambaye mimi kwenye akili yangu nishamchora, yani nina mapicha picha, ni mwingine anasema mimi naenda kuolewa zangu nje ya nchi, nikaolewe na Marekani hivi au nini, yani hivyo, yani anaona hakuna Mtanzania anayemdeserve yeye kwa sababu tu ya vile alivyo, ama nafasi ya kiuchumi alionayo, ama nafasi ya kikazi alionayo. Sasa kwenye mazungumzo umesema sisi wanawake tunadharau, hapo ndo nataka ugongomelee, na mimi nataka uzungumze kwa uwazi kabisa.
Sawa sawa.
Kama makavu kutupa utupe makavu.
Sawa.
Dharau hiyo inakuja vipi?
Yes, kimsingi nimesema vigezo vya kila mtu anavyo vya kwake, kila mtu ana vigezo vyake.
Karibu.
Nataka mwanamume wa aina gani? Nimesema mwanzoni, huenda akasema umri wa aina gani anataka, elimu ya aina gani, kazi ya aina gani, vyote mwanamke ana haki ya kufanya, kuviweka mbele.
Ndio.
Pia na mimi na vigezo vyangu. Nataka mwanamke wa kama mwanaume, vigezo vya aina fulani naviweka.
Wewe kama mwanaume.
Kwa ni haki ya msingi kusema nataka nini. Sema sasa kuna vitu vinakuwa ni kama ni push factor. Mwanamke wa sasa hivi, huyo kijana huyo anayesema, huyo binti anayesema kwamba siwezi kuolewa na mtu wa kazi ya chini, siwezi kuolewa na mtu wa mshahara ule mdogo ambao mimi namzidi mara tatu mara nne, kuna huenda ikawa ni sababu ya anahofia vipato na future yake itakuwaje, au ana kasumba ya dharau kwamba mimi kwa hadhi yangu, kwa kabila yangu, kwa rangi yangu, kwa group langu la marafiki niolewe na mtu yule.
Ndio.
Hiyo ni kind of dharau kwamba yeye mwenyewe hajafaa kuwa mke wa mtu pia, kwa sababu nimesema mwanzoni kuna msichana, kuna mwanamke, kuna mke na kuna mama.
Kwani vigezo vya wife material ni vipi?
Sasa lazima uwe na uwezo wa kujisimamia, ujue kwamba jambo la kwanza la msingi ni nidhamu. Nidhamu. Mtu anayekuwa wife material
Wife material. Maana tusikie tu wife material, mwingine akikuona anasema huyu ni wife material. Ni nini?
anaongozwa na nidhamu. Mwanamke anayeongozwa na nidhamu, yani ana nidhamu ya anavovaa, ana nidhamu anavyozungumza, ana nidhamu anapokuwa mtu mbele yake, ana nidhamu, yani akisema anafanya jambo hili analifanya.
Okay.
Nidhamu sio kusema shikamoo, marahaba, no. Unaweka vipi mambo yako? Huyu anajiongoza, ni mwanamke anafaa kuwa ndani ya ndoa. Huyu mwanamke ni very emotional volatile, anaropoka sana, anapayuka sana, haweki mipaka ya kuongea na kunyamaza mbele ya mazingira, hafai kwa nyumbani.
We.
Umeona? Sasa kwa sisi wetu tunaangalia wanawake, huyu anafaa kuwa mke? Ndio ana elimu kubwa, ndio ana kipato kikubwa, lakini pia hafai kuwa mke wa mtu. Kuna watu sio kigezo kikubwa.
Kwa hiyo usomi sio kigezo cha kuwa mke mwema wewe.
Ndani yako wewe ni nini? Wewe ni nini ndani yako? Ukoje? Napenda wasikilizaji wajifunze kwamba jaribu kujiuliza kama wewe mwenyewe ndio ungetakiwa uwe mume, yani wewe ni mwanamke, ungeweza kumuoa mtu au kuolewa na mtu wa tabia kama yako?
Eh bwana.
Wewe tabia yako ulikuwa nayo sasa hivi, hebu ibadilishe. Atokee mtu wa tabia yako, aseme na kuoa, ungemuoa? Sasa kwa nini huo mzigo mpelekee mtoto wa mwenzako?
Okay.
Kama mwenyewe hujitaki, ule mzigo wa tabia wa mambo yako mpelekee mwingine, maana yake nini?
Hivi niko naweza nikajijua kwamba mimi nafaa ama mimi sifai?
Unajijua. Kama unaona wenzako wanacheka, wewe ucheki.
Aha.
Kwenye msiba watu wamekaa hapo sensitive na msiba, wewe upo busy kujiremba, kujipodoa.
Oh.
Maana hauna hisia, uguswe na mambo ya kijamii.
Okay.
Mtoto wako atafanya jambo la ajabu, watu watamnyoosha, ataona kama wanagubu na wewe.
Ndio.
Hutokuwa mtu unayevalue mwanaume sasa hivi amepunjikiwa kipato, nimsaidie kidogo asonge mbele. Unatia gubu mule ndani. Hutoheshimu kwamba mume ni kiongozi wa familia. Utaona kama mama yako ndio kila kitu wa familia. Utarudi kwa mama yako badala ya kusimama kwa mume wako.
Mkwe anasimamia ndoa ya mtoto wake, binti yake, mpaka anafikia hatua mme hana tena mamlaka ya kusimamia. Kwa sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mtu. Na kuna sehemu nilisemaga, na sio kila mwanaume pia anafaa kuwa mume wa mtu. Ushafahamu eh?
Nakuelewa, nakusikiliza.
Mpaka itoke transformation ya mindset. Mkusanyo wa fikra ubadilike. Mimi nilikuwa mvulana, sasa hivi nabadilika kuwa mwanaume. Sasa hivi nakwenda kuwa mume na nitakuwa kuwa baba. Baba anakuwa zaidi ya mke. Yaani wewe baba unakuwa unatoa mwongozo, dira ya familia nzima. Watoto wangu mnasoma shule gani?
Sawa sawa.
Mnasomaje? Mke wangu unafanya nini? Unafanya nini? Security nzima ya kipato unasimamia wewe. Hata kama mama ana kazi, una discuss kwamba tunafanyaje kuhusu elimu ya watoto wetu. Je, nitoe mimi 100% au nitoe 20%, mimi nitoe 80? Discussion zako kama baba mwenye familia tofauti na mwanaume mwenye mke. Kwa hiyo transformation ya akili. Sasa huenda binti anataka mwanaume ambaye siwezi kuolewa na mtu msukuma toroli.
Sawa sawa. Mkokoteni ndio. Lakini Jiwa, hebu let us talk wazi kabisa. Tuchukulie kuna wakati hapo ulisema ukizungumza yani sisi wanawake tuna uwezo wa kujifanyia assessment wenyewe.
Yeah.
Yani kwa tabia zetu, je, ninaweza nikawa mke wa mtu? Yani nijiweke kama mimi mwanaume, nijiweke kama mimi mwanaume, alafu niziangalie tabia zangu, alafu kama mimi mwanaume nijihoji, je, ningeweza kumuoa mwanamke ambaye ndio mimi nimejiweka pale?
Niko tayari. Niko tayari ya. Ehe.
Ehe, swali hilo hilo naomba nikugeuzie na wewe, you are a man, sio?
Ehe. Sawa.
Tena handsome, my brother, you're handsome, energetic, ambayo nikikutazama tu hivi yani mwanamke yeyote angetamani kuwa na wewe, na una akili,
Do. Asante. Sawa, nashukuru.
umejijenga vizuri, muonekano, huna kitambi. Wanawake siku hizi hatupendi wanaume ambao wana vitambi sana. Kwa hiyo nikikuangalia hivi naona yes, ijapo tabia zako sijazifahamu.
Hujui, yes.
Je, mimi dada yako ndo ningekuwa dada yako, tumezaliwa na wewe, baba yetu kawekeza, kanisomesha mpaka nje ya nchi. Jua ungekubali mimi dada yako nikaolewe kule na muuza samaki au yule mwanaume anafanya biashara sokoni, in the name tu kwamba mimi dada yako nimekufa nimeoza kwa huyo kijana.
Yes. Yes, kwani swala okay.
Subiri, tutarudi. Tutarudi na uniambie ukweli, ungekubali? Maana sio unaongea kwa sababu ni mwanasaikolojia unatujenga sisi.
Nitakuja kuona kwani kigezo cha ndoa hiyo ni nini, kuonyeshana au ndoa? Twende baadaye.
Ehe, namtaka Jiwa wa ukweli.
Haya, asante.
Haya, tutarudi.
Kama wewe hujapenda au umependa ni sawa, lakini mimi moyo wangu nimeongea ukweli, na ukweli siku zote unakuweka huru.
Imagine pangekuwa hakuna mitandao. Kwa hiyo kila mtu angekuwa na maisha yake tu kawaida, kwamba na mimba hivyo kawaida.
Ongeza bando.
Ehe, na niko na Jiwa Hassan hapa. Inafika wakati tuzungumze tu ukweli. Kuna swali nimemtwanga hapa Jiwa. Aseme uwazi sasa, mbali na kwamba ni mwanasaikolojia, maana sio anatujenga tu saikolojia zetu, lakini in reality ewa, karibu
Lakini ikawa ngumu mimi kutenda. Asante sana. Ni kweli umesema, je, naweza kukubali dada yake aolewe na mtu ambaye dada yangu mimi aolewe na nao?
dada yako. So ndio. Kwanza unaye dada? Unao? Ehe, wa mwisho ana umri gani?
Wameolewa.
Wote wameolewa.
Wote wameolewa.
Una binti? Yaani una mtoto wa kike?
Yes, naye bado mdogo.
Yuko la ngapi? Bado mdogo. Okay, una ndoto gani juu yake?
Ana ndoto zake.
Lakini wewe unamwazia nini?
Mimi namwazia asimame awe mwanamke mmoja powerful, ajiongoze mwenyewe.
Ungetamani awe nani? Ehe, awe mwanamke mmoja. Okay. Turudi, ndo binti yako sasa.
Yes.
Na ndo una ndoto za kuja aje awe mwanamke fulani hivi powerful. Na tukisema powerful, kuanzia kwenye
Wa mfano, yani wa mfano.
Mimi ukiniambia mwanamke huyu is powerful, kwanza ni msomi, kasoma, anajielewa, anajitambua, ana uwezo wa kujisimamia. Ni mwanamke mwepesi kuaminika, ukimpa majukumu anayatekeleza. Huyo ndio tafsiri yangu mimi mwanamke ambaye ni powerful, yuko vizuri financially.
Mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Umeelewa eh? Haya, ndio mtoto wako sasa. Na sifa zote hizo anazo, Mungu anamjalia, anakuja kuwa rais wa nchi.
Je, nipo tayari au sipo tayari?
Twende kazi.
Mimi bado nasema hivi, katika malezi ya watoto tunastawisha watoto, hatulei watoto.
Okay.
Kustawisha manake atatambua mwenyewe vigezo vyake, anamtaka huyo mtu kwa vigezo gani ameviona. Mimi kama baba nitakuwa nijue security ya mwanangu ikoje, anapokwenda huko usalama wake ukoje. Huyo mwanaume anayemtaka ataweza kweli kumsimamia? Atamlinda? Atamlipia? Atamhudumia? Yaani ana uwezo gani huyo mme? Kwa regardless anasukuma toroli. Kama kampenda, Love is kitu kingine kabisa.
Kweli.
Upendo ni kifurushi cha mambo mengi. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunakuwa tunawaamulia watu wachumba kuwatafuta. Alafu hata akisema hatuendani, lakini umemchagulia wewe. Mimi naangalia kama baba kwamba ana uwezo wa kumsimamia, ana uwezo wa kumuongoza, anampa dira, yani mwanaume ambaye mwenye kusimamia mambo. Je, nikuulize nawe sasa hivi dada yangu, unapenda mwanamume aina gani kati ya wanaume wawili? Mmoja anayefanya kazi kwa sababu lazima afanye ili mambo yaende, na mwingine anafanya kwa sababu anaona kazi hii nikiiacha mimi nitaaibika.
Ndio.
Yaani anafanya kwa sababu ya kuhofia aibu. Na kuna anayefanya kazi na afanya hata iweje ili nyumbani paende.
Namtaka huyo ili nyumbani paende.
Sasa kwa nini unakataa msukuma toroli?
Ha, mimi sijakataa wajaja.
Sasa unadhani hawajaja, ashafahamu
Wenyewe wananiogopa sijui.
Umeshafahamu?
Hawajaja ndio.
Kuna changamoto nyingine kubwa watu hawajajua kwamba wanaume pia tunaangalia na sisi, mwanamke ambaye labda anaendesha gari lake, ana kazi kubwa, huyu mwanamke nikimapproach mimi kuambia nakutaka nikuoe, mimi elimu yangu ndogo, kipato changu kidogo, hivi ataniheshimu kweli huyu? Sisi tunaogopa kuwafuata kwa sababu ya heshima.
Hivyo.
Heshima tu, huyu atanisikiliza? Nikisema mke wangu sitoke muda huu, atanisikiliza? Mke wangu kidogo.
Kwa hiyo waoga. Sisi wanawake umesema tunadharau, wanaume ni waoga.
Sasa hii ni matokeo mawili tofauti. Mimi nasema mimi naogopa kukuja kwako kwa sababu nahofia dharau.
Okay.
Una kipato kikubwa, mimi kidogo changu.
Lakini so mindset zenu haziko sawa. If you love her, kwa nini usiende?
Mwanaume
Yani naamini kwa sababu sisi moja na wewe jua ni shahidi kwamba sisi kitu kingine ambacho wanawake tunakipenda ni ewa.
unajua ujasiri wa mtu kukufuata. Lakini sasa nishakufuata nimekuja, lakini najua mwanamke kipato chake kinamfanya awe na nguvu juu yangu mimi. Nachotoa kidogo, anachotoa yeye kikubwa. Mimi sina nguvu ya kusimamia, sina nguvu ya kusimamia. Sisi ni kama Simba. Simba akijeruhiwa hawindi tena. Lakini very powerful. Ukitaka kujua mwanaume yukoje kwenye malengo yake akisimamia, ananyoosha njia. Lakini pia akisema mke wangu naomba tukae kidogo chini tu discuss kuhusu masuala fulani. Wewe unasema mimi na kikao changu sasa hivi.
Si unielewe?
Kwa sababu si unielewe, kwa sababu ndio kumbuka una kipato kikubwa, una elimu kubwa.
Ndio.
Hicho kikao mimi sitaki kuwepo.
Ndio.
Mimi nitabidi ninyamaze, nenda. Sasa kama nakuomba mara ya kwanza umesema uko busy, mara ya pili uko hivi. Lakini pia hata swala la kipato cha ndani ya nyumba, mimi labda nanunua mchele kilo fulani, ndogo ndogo zile. Wewe ukija ubabe wako viroba vinakaa pale, viroba pa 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 pa. Mpaka watoto wanajua kabisa nyumbani mama akinunua, mama anuaga vitu vingi mama, sio baba. Kwa heshima inaanza taratibu inaanza kuondoka ile.
Sasa tunaijengaje jamii yetu Jiwa?
Sasa mwanamke huyu inabidi awe mwanamke anayefaa kuwa mke. Mwanamke ambaye anafaa kuwa mke anaificha hiyo hali.
Okay.
Yaani anastiri ile hali ya vipato vya tofauti kwa mume wake, anamstiri mume.
How?
Baba nanili, mchele umeisha ndani, au sio? Shika hizi. Hebu. Kwa hiyo gari inakuja pale ndani, pick up inashusha mzigo, kafungua bonnet baba, viroba anatoa baba.
Wow.
Sio mama kafungua RAV4 yake pale, pap, Prado kafungua, fulani njoni, mama kaleta mchele. Vigunia, vipaseli vya kutosha. Mmetoka outing na watoto, mama na dominate tukio. Huyu mwanamke, mama ana value kwamba malezi ya watoto wanatuangalia sisi na lazima wamtii baba yao.
Okay.
Baba lazima asimame. Kwa hiyo sisi tukiwatazama wanawake tukisema unafaa kuwa mke au unafaa kuwa mwanamke tu wa kawaida. So kila mwanamke, sio kila mwanaume anafaa kuwa mume wa mtu au mke wa mtu. Lazima atransform akili yake. Ndio maana mimi nasema mara nyingi sana na huwa nagombana na baadhi ya watu, na hapa nasema tena, ni makosa makubwa kufanya kitchen party kuwafunda wanawake waje kuwa wake bora, kwa sababu mwanamke anamfunda mwanamke mwenzake kuwa akawe mke bora.
Wakati wanaume.
Mwanamke huyu inabidi afundwe na mwanaume aje kuwa mke bora, kwa sababu sisi tunajua tunataka nini kwa wanawake.
Okay.
Kwa kitchen party hiyo ni wanaume, babu anakuja kuwaambia mabinti mnakwenda kwenye ndoa muweje. So mmekaa mnazungumzia mambo yenu haya, mke anakwenda katika ndoa akiamini kama yuko sahihi, mume anamkuta ana misingi ambayo mwanamke anatakiwa awe sahihi akiwa hivi. Nguvu mbili tofauti nashindana.
Zinashindana. Sawa sawa.
Saikolojia inatuambia anayependa mwanamke kwa asilimia kama 75-80, mwanaume huwa hayapendi. Anayependa mwanamume kama asilimia 75 mpaka 80, mwanamke pia hayapendi. Alafu huwa hawajuani. Ndio maana waishi pamoja vizuri.
Hebu tusaidie kitu. Husband material ikoje?
Yeah, husband material kwa mwanamke na preference zake.
Kwa vigezo vya mwanamke, si ndio? Cha kwanza vya mwanamke, cha kwanza ambao wote wanapenda awe na muda, kwamba anavyozungumza na wewe, mtu ambaye anasikiliza, anasikia na anajibu, ana muda kujadiliana mambo.
Hivyo
Huyu ni mtu ambaye mtafanya mambo mengi sana, husband material.
Okay.
Mtapanga watoto wangapi, elimu iweje, unataka kwenda nje ya nchi, atabaki vipi, aje house boy au haja house girl, inakuwaje? Yani huyu ni husband material. Ya kwanza muda, ya pili anazungumza vipi. Tatu, angalia swala zima la emotions.
Hisia zake.
Akikasirika anakuagaje?
Oh.
Akifurahi huwa anakuagaje? Je, furaha yake mpaka alewe au hata akiwa kawaida? Ukishaona vitu hivyo, alafu ongeza na kipato.
Okay.
Kipato chake, ana kazi ndio, anaweza kalinda familia, sawa, kwa anazungumza vizuri, anasikiliza manake, sio na sauti nzuri, anasikiliza ili aelewe, ushafahamu, ndo atoe jawabu.
Nimecheka eti sauti nzuri.
Lakini pia anakupa muda, mtaongea kuhusu mambo ya familia mbalimbali.
Ehe.
Tatu, nimesema ana njia ya kipato, atalea familia, alafu patie vingine vya huku nje.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Yeah.
Ili sasa tukirudi kwenye hii ongeza bando yetu ambayo tunaijadili leo, ili akitokea kama mwanamume ana hivyo sifa, mwanamke asahau kuhusiana na nafasi yake na uzuri wake na yeah.
Yeah, yani, uzuri jamani, uzuri muhimu. Uzuri pia muhimu. Sasa hasa uzuri ni muhimu.
Uzuri wake yeye mwanamke, yani kwamba I'm so beautiful, yani siwezi kuolewa na mwanaume wa kazi hii, yani ndio maana nikakuuliza hivyo ili kama kuna bwana anamuotea na ana hivyo vigezo, angalia, zingatie hivyo zaidi, mengine hayo muonekano nini na nini.
Yeah, ndio. Yeah. Basi iwe rahisi ku yes. Na
Hata kama ana kitambi wewe mkubalie tu, kwa sababu mbele ya safari si unampeleka gym.
sasa kama utapenda kitu kwa mwanamke wa aina hiyo ni sawa, au mwanaume wa aina hiyo sawa, sababu utambadilisha baadaye kwa makubaliano, mazungumzo.
Ndio. Ndio.
Naomba niseme, umesema neno urembo, uzuri hapa. Naomba niweke wazi pia. Kama anakuja na vigezo gani, hujavipenda vingine vingine, lakini mzuri, mkubalie. Kuna uzuri wa aina tatu.
Karibu. Na kwa kumalizia una dakika 2 Jiwa.
Asante. Kuna uzuri wa kwanza, uzuri wa ki-emotion, ki-moral, moral, nasema ni kama una utu, uzuri wa kiutu.
Oh.
Wewe ni mrembo lakini utu wako mzuri sana, unajali sana. Moral beautiness. Kuna physical beautiness, yani kuna uzuri wa muonekano, unavutia, unavutia. Kwa sababu kama una moral beautiness, una uzuri wa kijamii, unajali, lakini huna muonekano mzuri kwa yeye wa nje, huenda akakuacha ndani, akatembea na wengine ukabaki nyumbani.
Ndio, ndio. Ehe.
Kwa lazima mtu unakuwa wazi kwamba namtaka mtu mimi mwenye tabia hii, muonekano wa aina hii, unaweka range hapa mpaka hapa.
Sawa sawa.
Ushafahamu eh? Nyingine ya mwisho ni emotional beautiness, nimesema hisia zake. Apigi kelele akanidhalilisha mbele za watu. Nakwambia wewe, mke wake, mume wake, angalia. Unaona vitu hivyo?
Taki mimi.
Wote ni uzuri huo. Kwa hiyo lazima usema uzuri tunaangalia wa aina gani.
Okay. Okay.
Muhimu ni kwamba usiingie katika mahusiano kama hujui yanahusiana na nini na wewe unataka nini.
Okay.
Usiokasema nataka uchumba, kumbe ulifaa kuwa just a friend. Uchumba usiharakishe kwenda kwenye ndoa kwa sababu hujamsoma mwenzako vizuri. Anakasirikaga wapi? Anafurahi wapi? Mambo gani anayaweza? Mambo gani hayawezi? Mambo gani anayataka? Mambo gani hayataki? Hizi ni strength zangu, hizi ni weakness zangu. Yaani lazima ujue mimi haya nayaweza vizuri. Rita, unaweza kuwa mtangazaji mzuri na kuona unatangaza vizuri. Mimi nataka mtu ambaye sio mtangazaji.
Aha.
Nataka mtu akaa nyumbani tu ambaye haongei ongei. Umeona kitu kama hicho? Sasa je,
Kazi hapo kwenye kuongea ongea.
utaacha kazi ya utangazaji ili umtii mume wako?
Samahani Jiwa. Jiwa, that's not fair. Unanipoteza.
Sasa umefahamu?
That's not fair.
Kuna watu sasa lazima uache hicho ufanye na kifuata mimi.
Sasa hapo hatuwezi kuishi.
Hamwezi kuishi. Sasa inabidi tukae chini kwenye meza, kwenye uchumba mapema kabisa pale.
Samahani, yeah, samahani. Aha.
Mimi haya nayafanya, haya nayaweza, haya kuyaacha siwezi. Je, upo tayari kubaki na mimi twende kwenye ndoa? Usiogope swali gumu hilo.
Good.
Haya mambo nimekuandikia, mimi siwezi kuacha Yanga. Mimi na declare interest. Mimi ni Yanga Africa.
Na mimi ni Simba, samahani sana.
Yeah. Mimi ni Yanga. Na uzuri wa Yanga ni kwamba mpira tunaofahamu, naona mpira wako unaojua.
Ndio.
Siku ya mechi niko Dar es Salaam, Taifa lazima niende. Mke anakuambia, Taifa tuangalie tamthilia. Mimi siwezi TV, nataka kule au siende.
Ndio. Uende. Kwani si uangalie nyumbani.
Sasa mimi niache kwenda kuangalia mpira Taifa, nimtii yeye? Yeye azime TV anipeleke Taifa?
Nani ana sacrifice? Kwa sababu love is about sacrifice.
Okay.
Mkiona hamwezi kukubaliana lolote, shida ni mawasiliano.
Good. Good. Kwa hivyo sasa tunamalizaje leo? Maana hoja yetu mezani kwenye Ongeza Bando ilikuwa ni masuala ya mwanamke
Kusema sitaweza kuolewa na mtu wa kazi hii, elimu hii.
kwa sababu tu ya kazi hii hapa, elimu hii hapa yuko chini, yani mimi niko juu.
Ya, mimi nadhani tunamalizia hivi, mtu anavyoenda kutafuta mtu wa kuwa naye katika ndoa, aangalie vigezo vya msingi, vifurushi, asiangalie muonekano na hiyo kitu kidogo kudharau kazi ya mtu.
Tunamalizaje? Sasa kama ulivyovitaja vile. Sawa sawa.
Kwa sababu huenda unamdharau leo ndio ulipangiwa duniani uishi naye, alafu kesho yake uijui.
Bwana. Afu kesho yake uijui sasa. Hey, Hamadi kesho kateuliwa.
Kuna bwana
Mkuu wa wilaya. Majuto ni mjukuu.
nakwambia ya Mungu mengi.
Ndio.
Yule msukuma toroli yule alisukuma toroli likamsaidia mtu ofisini kwa mtu, afu mkurugenzi akasema yule kijana wa toroli yule nataka aje kuwa mkuu wa idara fulani.
Ehe.
Ndio utakapojua V8 pia nalo gari.
Asante. Tajua hujui.
Anapaki nje nyumbani, alafu wewe unatamani uoshe, kuliosha uwezi, lift upewi.
Jiwa. We.
Wengi na wajua wamedharau watu, sasa hivi ukanyaga hawana.
Bwana Jiwa, thank you.
Tunataka kifurushi cha mwanamke, hatupendi just muonekano. A package.
Wow. Wow.
Yeah.
Salini tutakuita tena, unajua muda sio mrefu. Thank you for coming.
Nashukuru.
Thank you for today.
Asante sana. Instagram account yangu ni jiwa_tz.
Good.
Hapo unaweza ukaenda maswali yako na DM hapo. Asante.
Sawa sawa. Jiwa.
_tz.
Thank you so much.
Asante sana.
Jamani, mmesikia warembo huko eh? Habari ndio hiyo.